6. Hiyo mistari mitatu naona hapo unaweza kupata.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hiyo ni 14.
Haleluya. Tunaambiwa akauchukua ule ujumbe akaukunjua mbele za Bwana. Haleluya. Yale maneno akampelekea Mungu. Kama kuna mtu amekutukana, amekutusi, wewe njoo kwa Bwana, njoo katika madhabahu yake. Mwambie Bwana, tizama, huyu mtu amesema hivi na hivi. Je, ni haki hii? Wewe ambaye umesema ya kwamba ni mfalme wa haki, nataka nione haki yangu. Haleluya. Wewe ambaye umesema ya kwamba vita sio vyetu, utatupigania, nataka unipiganie katika hili jambo. Haleluya. Umemhusisha yeye Mungu, umekimbilia kwa Mungu, naye Mungu atakupigania kwa sababu unanena na yeye moja kwa moja, kama vile Mfalme Hezekia alivyochukua ule ujumbe akaukunjua hapo mbele za madhabahu, akaanza kuusoma vile ambavyo umeandikwa. Haleluya. Mungu akakasirika, kwa sababu tunajua ni Mungu mwenye hasira, hawezi kukubali kudharauliwa na wanadamu. Haleluya. Basi ukiendelea hapo mbele, Mungu nadhani Mungu alituma utisho na wakakimbiana ama wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Tuendelee hapo ili tukapate kuona kwamba kulifanyika nini.
15. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, E Bwana, usikie; fumbua macho yako, E Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana,
Tutamalizia mpaka 19.
wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, E Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako.
Haleluya. Pigie Bwana makofi. Kwa hivyo Hezekia akamwambia yale yote ambayo yule mfalme wa Ashuru ambayo alikuwa amemdhihaki Mungu, lakini Hezekia akawa anajua neno, ndio akamwambia Mungu, yule mfalme wa Ashuru anasema ya kwamba aliua ile miungu na zile falme zingine, lakini mimi najua ya kwamba ile ni miungu tu ya kutengenezwa na mikono ya wanadamu, haina macho, haiongei, haifanyi kitu chochote. Lakini wewe ni Mungu ambaye uliumba vyote. Hata huyo mfalme wa Ashuru ni wewe ndiye ambaye ulimuumba. Kwa hivyo wewe uko na uwezo wa kuweza kunitetea na kutupigania mfalme. Haleluya. Nao akapata kusaidika kwa sababu alimkimbilia Bwana. Pia wewe mtu wa Mungu, nimekuja kukwambia siku ya leo, endapo unapitia katika changamoto yoyote, umepata jaribu lolote, nenda kwa Mungu, naye Mungu atapata kukusaidia kama vile alivyomsaidia Hezekia na Israeli nzima. Sasa mtu unaweza kumkimbilia Bwana Nitawapa mfano. Labda wewe huwa una save, yani unaweka akiba ya pesa yako kidogo kidogo, labda umeweka kibenki, ukipata kidogo unaweka, unaweka, unaweka. Unapopatwa na jambo la dharura ama la ghafla ambalo unahitaji pesa, utakimbilia wapi? Utakimbilia pale kwenye kibenki. Haleluya. Ni kwa sababu ulifanyeje? Kwa sababu uliwekeza. Haleluya. Je, jiulize wewe mtu wa Mungu, unapopatwa na jambo, unaposema unamkimbilia Bwana, je, umewekeza nini huko kwa Mungu ili Mungu akapate kukusaidia? Haleluya. Jiulize tu, umewekeza nini kwa Mungu ili Mungu akapate kukusaidia? Kwa sababu tuliona katika mfalme Hezekia alipoambiwa na mtumishi wa Mungu Isaya ya kwamba panga mambo ya nyumba yako, kwa sababu huu ugonjwa utakuwa hutapona, utakufa. Lakini tunaambiwa Isaya alimkimbilia Bwana, aligeuka akatazama ukuta, akamlilia Bwana, akamkumbusha Mungu yale ambayo amemtendea. Akamwambia Mungu, tizama nilikufanyia hiki na hiki, hiki na hiki, hata kama ni kweli siku zangu zimeisha hapa duniani, lakini tazama hiki ambacho nilikutendea. Haleluya. Naye Mungu alipotazama akaona ni kweli huyu Hezekia afadhali nimuongeze aendelee kuishi, kwa sababu atakuwa wa baraka kwa jina langu. Haleluya. Naye akaongezwa miaka 15. Ni kwa sababu alikuwa amewekeza kwa Mungu. Jiulize wewe, umewekeza nini kwa Mungu? Ili unapopatwa na shida, unapoenda mbele za Bwana, utamkumbusha nini? Utamwambia Bwana, nimefanya hiki na hiki. Tizama pia mimi kuna siku nilikuwa ninalala njaa. Nilikuwa tu ninaunga kidogo, lakini jirani yangu pia naye akawa hana, lakini nikamsaidia, nikakata katikati, nikala pamoja naye. Haleluya. Tizama Mungu, nilifanya hiki na hiki. Ili Mungu anapoangalia aseme ni kweli, hata kama huyu ni kweli amefanya makosa, lakini wacha nimsaidie. Kama vile wakati wa Musa alipokuwa amefariki, mwili wake sasa, malaika wa Mungu na malaika wa shetani kila mmoja anamtaka. Huyu anasema ni wetu, huyu anasema ni wetu. Haleluya. Lakini Mungu akasema ya kwamba hata kama alifanya makosa huyu Musa, mnasema ni wenu, lakini haya mengi aliyoyatenda huyu anastahili huku kuwa huku. Haleluya. Na mwili wa Musa ukaokolewa, ukaenda mbinguni, haukuenda kule kwa shetani. Haleluya. Kwa hivyo inakufunza mtu wa Mungu pia wewe, mambo mema ama mambo mazuri yawe ni mengi, ujulikane kwa mambo mazuri, usijulikane kwa mabaya. Haleluya. Kwa sababu hayo mazuri ndiyo ambayo yatakutetea kila mahali. Inaweza kuwa wewe ni mtu mzuri hapa, labda uende mtaa fulani ukatengeneze jambo baya, ushikwe huko uanze kupigwa, ama uletwe mpaka huko. Wakiulizwa watu wa kwenu kwa huyo mwacheni, wana hiyo tabia ya kuiba, nyinyi mmemwekelea. Haleluya. Lakini kama wewe ni mwizi, hata pia hao watachangia, watasema muueni. Haleluya. Lakini kama umejulikana kwa mazuri, hata unapotenda jambo moja baya, kwa bahati mbaya utapata kusaidika. Haleluya. Watu watasema kwamba labda ni bahati mbaya, amegafilika akafanya hili jambo, wacha tuweze kumsamehe kwa sababu huyu tumemjua ni mtu mzuri. Lakini kama tabia yako ni ya wizi, watu wakisikia wasema muchomeni kabisa huyu. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukaweze kuwekeza kwa Mungu. Kuwekeza sio pesa pekee, hata wakati wako wa kuwekeza kwa Mungu. Haleluya. Kila wakati, wakati wako mwingi umewekeza kwa Mungu. Unaweza kumkumbusha Mungu, angalia wakati mwingi nimewekeza kwako, nimewacha vitu vyangu vizuri. Haleluya. Nikafanya hii yako. Sababu mimi naweza Huwa naweza nikaja nikashinda hapo, na kuna vitu ninifanye vizuri vyangu vya kunifurahisha, lakini inabidi ninaviwacha. Nasema kwamba wacha mimi nibaki hapa nimuombe Mungu. Labda nastahili nikakae na marafiki zangu nipige story, nifurahike, nile vitu vizuri. Haleluya. Lakini nasema kwamba mimi sitafanya hiyo. Wacha huu muda niutenge niwe na Mungu. Haleluya. Ili pia kuna wakati unaweza kukumbusha Mungu, tazama mimi hivi na hivi, nimejitolea kufanya hivi na hivi. Mimi kuna wakati nilikuwa nastahili kufanya hiki, lakini kwa sababu yako Mungu nikakataa kufanya hilo jambo kwa sababu yako. Tafadhali niangalie hata kama nimekosea. Tunaambiwa kwamba hata kama haki imeisha, lakini neema bado ingaliko. Haleluya. Kwa hivyo unamkumbusha Mungu, unamwambia naye Mungu atakusaidia. Tumalizie na katika kitabu.